Kama kawa kama dawa, leo ni siku ya wapendanao duniani kwa mwaka huu wa 2023. And of course I think unaifurahia siku hii ya leo kwa upande wako, lakini this time mimi nimekuandalia listi ya kapo 10 za mastaa ambao wameua, yani wametisha kinoma noma siku hii ya leo. Hawa ni mastaa ambao wamependeza zaidi. Okay, yes, so tutakwenda ku countdown kuanzia namba 1 mpaka namba 10. Mimi nachokuomba kwa sasa subscribe channel hii kama bado hujafanya hivyo, ili usiwe unapitwa na story zote za burudani kila siku. Anyways, basi moja kwa moja tudondoke katika list yetu, tuifungue na tuanze kuhesabu kuanzia namba 1. Namba 1 bwana ni Shishi Baby. Of course Shilole siku hii ya leo imekuwa ni so special kwa upande wake. Mumewe Romy 3D amehusika kupost picha hizi mbili ambazo unaziona, japo Shilole hakupost katika official account yake. I don't know right now kama tayari atakuwa amekwisha zi upload, lakini mapema zaidi mumewe ndiye ambaye alikuwa wa kwanza kupost picha hizi na kumwandikia maneno mazuri kabisa. So hii ni couple ambayo inatufungulia list yetu, ikiwa inafahamika kwa sasa hii ni moja kati ya couple ambazo zimetulia kabisa kabisa, hakuna mawenge wala hakuna mapicha picha huko bwana, wala hakuna mambo ya kiki. Anyway, tuendelee na list yetu right now to check out nafasi ya pili ambayo imekwenda kwa couple yetu pendwa hapa nchini Tanzania. So far I think we all know that Chimama na Chibaba right now ndo wametake over huko kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa. Valentine Day hii ya leo wana trend kinoma noma, video zao zimekuwa zikitrend sana, video za mahaba wakipigana mabusu, wakikumbatiana na nini. So ni kitu kizuri kuona watu wanapendana, au sio? Yeah, so Chimama na Chibaba hao hapo katika nafasi ya pili. Of course wamenoga na wamenogesha kweli kweli Valentine Day ya leo. Na namba 3 imekwenda kwa mwanetu bwana Kusa pamoja na shemeji yetu Aunty Ezekiel. So far shangazi bana na pia na Kusa hii leo wametikisa huko mitandaoni baada ya kutupiana jumbe fulani hivi za kimahaba kwelikweli, na hii ndo picha ambayo wote wawili wamepost na kuandikiana maneno matamu kweli. So kama hii ilikuwa imekupita, basi unaweza ukapita katika Instagram ya Kusa pamoja na Aunty Ezekiel and then ukacheck out vitu ambavyo wameviandika huko. I say, nenda ukajifunze pia, au sio bana? Oh yeah, tucheck namba 3, I mean namba 4 right now ambayo imekwenda kwake Janjaro. So I think maybe wengine wanaweza wakasema labda Janjaro kwa hizi picha angestahili kuwepo katika nafasi ya kwanza na nini lakini ndo hivyo bwana. Anyway, yupo hapo katika nafasi ya 4. So Dogo Janja bana pamoja na pisi yake hii hapo, mtoto mkali kweli kweli. Wao walienda photoshoot na nini kwa kujiamini kabisa, kwa sababu wajua mtu mpaka kufikia hatua ya kupiga picha kama hizi na kupost siku ya Valentine Day, basi amejiamini kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu of course watu wengi huwa wanaogopa kupost picha za wapenzi wao. Huwa ni kwa sababu maybe unaweza ukapost, lakini kumbe kuna wengine ambao huko nao huko bwana. Lakini unaweza ukamposti mtu ukisema ni wa kwako, kumbe ana wa kwake. So ukazua mtafaruku huko katika vijiwe vya kidigitali. So huyu ni Dogo Janja ambaye yeye amepost picha hizi hapa akiwa na baby mama wake. Alright, yuko katika nafasi ya 4. Nafasi ya 5 imekamatwa na DC kama DC wa Instagram. So Mwijaku yeye amepost picha hizi akiwa na mkewe amembeba, au sio? Kama ambavyo unaona mapose tofauti tofauti, lakini pia amepost na picha hizi nyinginezo ambazo amepiga mkewe akiwa peke yake siku hii leo ya wapendanao Valentine Day ya mwaka 2023. So huyo ndo Mwijaku bwana, ambaye yeye siku yake hii leo ameamua kumdedicatea bibie huyo hapo, huku akitusanua kwamba ile ndinga ambayo amezawadiwa na huyu mkewe ilikuwa ni special gift kwa ajili ya msimu huu wa Valentine, kwa sababu wenyewe wanakuambia bwana, Valentine si siku moja tu ya tarehe 14, Valentine ni mwezi mzima wa pili. Noma kweli kweli. So Mwijaku ametusanua kwamba ndinga ile bwana, gharama yake ni milioni 25.
Japo maneno yalikuwa ni mengi kweli kweli baada ya Mwijaku kupost ile gari na kudai kwamba mkewe ndo amemzawadia, huku akipost na kashort video clip kakionyesha namna ambavyo alikuwa akizawadiwa gari hiyo, lakini watu wakadai kwamba ni gari aliyonunuliwa na moja kati ya kampuni ambazo anawatangazia biashara zao, Silent Ocean. So anyway, si tuendelee na list yetu bwana, tuachane na Mwijaku au sio? To check out number 6 right now ambayo imekwenda kwake Haji Manara, ambaye yeye amepost picha hii hapa ya mkewe mkubwa, ambayo ni picha zinazo trend kinoma katika mitandao ya kijamii right now, na hiyo ni baada ya Haji Manara kutusanua kwamba mkewe huyu bwana tayari amekwisha jifungua, kwa sababu we all know that alikuwa ni mjamzito siku si mingi zilizopita. Haji Manara alitusanua kwamba mkewe mkubwa yani Ruby ni mjamzito. So siku hii ya leo ya Valentine Day, Haji Manara amepost picha hizi na kutusanua kwamba amekwisha jifungua mtoto wa kiume, ka baby boy, au sio? So hiyo ni namba 6 bwana. Haji Manara naye pia amemwandikia ujumbe mzito sana mkewe. Anyway, tucheki namba 7 right now ambayo imekwenda kwake Lava Lava. Lava Lava naye pia ni moja kati ya mastaa ambao kwa sasa wana trend sana huko kwenye mitandao ya kijamii, na hiyo ni baada ya video yake kuonekana akiwa na mtoto wa kizungu kutembea sana huko kwenye mitandao. So Lava Lava mwishoni mwishoni hivi, katikati fulani vya mwaka 2022 aliweza kupata pisi hiyo hapo ya kizungu bwana, japo watu wakwambia sijui mzungu wa Kigamboni na nini, sasa unajua tena wabongo lakini anyway, mzungu ni mzungu bwana. Lava Lava huyo hapo amepoa katika nafasi 7. Nafasi ya 8 imedondoka kwake mkali wenu. Mkali wenu ni huyu hapo ambaye naye pia leo amemdedicatea siku hii ya Valentine Day, baby mama wake huyo hapo ambaye wamepiga picha tofauti tofauti, japo wametumia simu tu, hawana mambo mengi, lakini fresh. Wameweza kuvaa t-shirt sare za rangi nyekundu zenye makopa kopa hapo kwenye vifua vyao. So far it's good, au sio? Anyway, to check out number 8 right now, ambayo hii, I mean number 9, ambayo hii imedondoka pale kwa wasanii wa kundi la Malavi Davi, wanafamilia hawa Aika na Nahreel, hapa nawazungumzia na Vikenzo, ambao nao pia hii leo ameweza kupost picha hii hapa and then na kuandikiana jumbe nzito kweli kweli, special kabisa kwa siku hii ya leo ya wapendanao. So far pia unaweza ukacheck out katika Instagram account ya Aika pamoja na Nahreel, then ukacheki huko bwana vitu ambavyo wao pia wameweza kuwishiana siku hii ya leo. Anyway, tufunge list yetu kwa kumaliza na namba 10, ladies and gentlemen. Anayetuhitimishia list hii siku hii ya leo si mwingine ni Zari the Boss Lady, ambaye of course naye pia hii leo video yake hii hapa imekuwa ikitrend sana kwenye mitandao ya kijamii huko, pamoja na baadhi ya video clips vingine vikimuonesha yeye akiwa yuko na Shakibu anabembelezana na nini na mambo mengine, au sio? Of course leo ni siku ya Malavidavi, so hivi ndo vitu ambavyo hii leo vimetawala kwenye kila kona ya mtaa. That's why mimi nikaamua nikusogezee mastaa wako bwana kwa upande wao, and this is what it is. Kwa sasa unachotakiwa kufanya ni kusubscribe channel hii ili usiwapitwa na habari zote za burudani, bila kusahau breaking news pia pamoja na mastori yote town, au sio? Chao chao.